Karibu katika uchambuzi wa magazeti siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2015. Mezani tunayo magazeti kama sita hivi, ikiwa ni mawili ni ya michezo na haya mengine ni ya habari za kitaifa na kimataifa. Nikianza na habari za michezo, naanza na gazeti la Champion ambapo habari kuu hapa ni usajili Simba Yanga ni vita, na kuna nukuu wasema Simba walidanganywa muda, Yanga wakamchukua mchezaji airport, Simba nao wakajibu mapigo kwa kuagiza mchezaji mwingine kutoka Mbeya na kumwekea ulinzi mkali kabla ya kumfikisha kwa Hans Poppe na usajili ukafanyika. Katika usajili kwa upande wa Yanga wanaonekana hapa Kaseke, Chanongo, Mwashihuya, Niyonzima, na kwa upande wa Simba wanaonekana Mwalianzi, Ndemla, Itsihaka na Mavugo. Mwalianzi asaini miaka miwili Simba, Hans Poppe afunguka, na Kaseke asaini Yanga kwa milioni 35 apewa nyumba. Usajili wa Chanongo Yanga kizungumkuti. Na katika habari nyingine ni kwamba Hull City yashuka daraja, Liver yafunzwa adabu. Misri wamwokoa Nuj, TFF yambakiza. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion, habari kuu hapa ni Coutinho anasema Yanga wamenichunia, sijui kama nitarudi. Hatutaki usajili wa Uswahili safari hii. Na Kagera Sugar yasajili kikosi kizima. Wambura bosi mpya bodi ya ligi, na Kaseke ataja kilichomzuia kutua Simba. Labda kwa kifupi tu katika ukurasa huu ni kwamba kamati ya utendaji wa shirikisho la soka Tanzania TFF imemteua Boniface Wambura kuwa mkurugenzi mtendaji wa bodi ya ligi kuu bara kuanzia Juni mosi mwaka huu. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Champion, usajili Simba Yanga ni vita, ni habari tulizoona katika ukurasa wa kwanza ambapo zinaendelea hapa katika ukurasa huu. Usajili wa Haruna Chanongo Yanga SC kizungumkuti, na kipa aomba milioni 50 asaini Simba. Huyu ni aliyekuwa kipa namba 1 wa Mtibwa Sugar Said Mohamed amewaambia Simba kuwa atakuwa tayari kusaini mkataba na klabu hiyo kama itatoa shilingi milioni 50 na mshahara mnono wa shilingi milioni 3 kwa mwezi. Vinginevyo atakuwa tayari kwenda kucheza bure Majimaji. Katika ukurasa huo huo, Misri ya muokoa Nui, TFF yambakiza nchini. Na katika habari picha ni aibu ya kichapo, ambapo nahodha wa Liverpool Steven Gerrard akiwa ameficha uso baada ya timu yake kuchapwa mabao 6-1 na Stoke City jana katika uwanja wa Britannia, ukiwa ni mchezo wa kufunga pazia wa ligi kuu England. Ulikuwa mchezo wa mwisho kwa nyota huyo aliyetangaza kuondoka Liverpool. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion ambapo habari kuu hapa ni habari picha ambayo ni funga kazi England. Hull City yashuka daraja, Liverpool yafunzwa adabu, Arsenal yaua, zilizofuzu ligi ya Europa zajulikana. Na katika timu ambapo zimeshuka daraja kwenye ligi ya nchini Uingereza ni pamoja na Newcastle United, Sunderland, Aston Villa, Hull City, Burnley na Queens Park Rangers. Tunachana na gazeti la Champion na mbele yangu sasa na gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu ni Yanga kauzu ya garagaza matajiri wa Simba usiku. Na kuna habari picha inaonyesha yaliyojiri kwa picha. Sterling ni Arsenal na Kiberenge Mbeya City chatua Simba. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti, Yanga kauzu ndio habari kuu ambayo inaendelea kutoka ukurasa wa kwanza, na kwenye habari picha anaonekana kiungo mpya wa Yanga Deus Kaseke Wa kwanza kushoto akitoka katika jengo la Yanga jana Jumapili baada ya kusaini mkataba wa kujiunga na timu hiyo. Katika picha ya chini, winga mpya wa Simba Peter Mwalyanzi akisaini mkataba wa kujiunga na timu hiyo mbele ya viongozi wa klabu hiyo. Wachezaji hao wote wanatokea Mbeya City. Vifaa vitatu kuziba pengo la Kaseke ndio habari nyingine iliyopo katika ukurasa huu wa pili. Na katika ukurasa wa tatu, Moshi anasema mpeni Cannavaro miaka 4 na Kiberenge Mbeya City chatua Simba. Katika dakika 90 habari kuu ni kwamba Amri Said aiburuza Mwadui TFF na nidhamu imempoteza Boban. Mwambusi wanazidi kuondoka tu. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwana Spoti ambapo habari kuu hapa ni kazi ipo, moyo wa Sterling unadundia Emirates, na picha yenyewe ndio inamuonyesha hapo Sterling, Raheem Sterling na tarakimu zake tofauti. Na pia tunamwona kocha ambaye ni Brendan Rodgers anasema Raheem amebakiza miaka 2 katika mkataba wake wa sasa na natazamia kumuona hapa katika miaka hiyo miwili. Kinda aweka rekodi Real Madrid. Huyu ni kinda wa Norway Martin Odegaard ameweka rekodi ya kuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kukipiga katika historia ya Real Madrid baada ya kukipiga katika pambano dhidi ya Getafe juzi jioni. Tunaacha magazeti ya michezo na sasa tunapata magazeti yenye habari nzito nzito kidogo, ikiwa tunaanza na gazeti la Habari Leo, na habari kuu katika ukurasa wa kwanza ni mgombea urais CCM Julai 15. Uchukuaji fomu wiki ijayo, wasaka Ikulu kulipia milioni 1, wanaotaka ubunge udiwani kuanza mchakato Julai 15. Na katika habari picha ni mwenyekiti wa CCM Rais Jakaya Kikwete akishauriana jambo na katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana kabla ya kikao cha halmashauri kuu ya taifa NEC ya CCM kuanza jana mjini Dodoma. Hotuba ya JK ya kuna wengi, wasomi waguswa, wasema CCM imesoma alama za nyakati. Na habari nyingine ni kwamba Mwigulu ajiuzulu unaibu katibu mkuu CCM na mnyukano urais chama cha walimu. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, habari kuu hapa ni mgombea urais CCM Julai, Mwigulu ajiuzulu naibu katibu mkuu, na hotuba JK ya kuna wengi.